Naitwa Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli, ni balozi wa Tanzania nchini Uganda. Nilikuwa nimealikwa kuja hapa nchini kwa ajili ya kwenda kuangalia ule mtambo wa kufanya coating kwenye mabomba ya kusafirisha mafuta kutoka Hoima hadi Tanga. Katika hilo niliona nimepata fursa nzuri ya kutembelea meli ambayo ilikuwa ikijengwa, kwa sababu sasa hivi nilivyoambiwa almost imekamilika, iko 93 point something ili iweze kuoperate. Na kweli nimejionea kwenye meli yetu hii ambayo kwa kweli nimeitembelea sehemu zote, na kweli wanachokisema hizo asilimia ni ukweli, kwa sababu nilichokiona pale vimebaki kuwekwa viti tu. Testing tayari imeshafanyika, na nimewauliza baada ya kufanya hivyo kama imeperform positively, na wao wamesema matokeo ni chanya. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia hasa sisi wa Tanzania kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni amiri jeshi mkuu. Ninaona kabisa mambo anayapeleka kijeshi, yanakwenda vizuri, na anachokiwekeza hapa kwa sisi sasa, na hasa mimi kama balozi nchini Uganda, ananitangaza, ananipa sifa nzuri sana kwa Waganda. Mizigo ambayo tunaisafirisha Uganda, hii sio ya mizigo, lakini na sehemu ya kuweka mizigo. Mzigo ambao tunausafirisha Uganda ni kama 2% tu. Sasa kitu kama hiki wakikiona Waganda, najua kiuchumi itatujengea imani kwa Waganda kwamba wanaweza wakasafirisha mizigo yao kwanza kwa bei nafuu, alafu vile vile na kwa usalama wa meli yenyewe, jinsi nilivyoelezewa, inao usalama mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo mizigo yao wana uhakika 100%, meli ikiondoka hapa Mwanza itafika pale Port Bell bila tatizo lolote, na mwenye mzigo ataupokea. Tutakuwa tumewapunguzia gharama za usafirishaji kuliko kusafirisha wanavyopita na njia ya barabara. Wanapata shida sana, na wakati mwingine barabara inakuwa haiko vizuri na riski za barabarani ni kubwa. Lakini anapoweka mzigo wake kwenye meli ana uhakika kabisa kwamba mzigo wake utafika. Na kilio cha Waganda kikubwa ni kwamba wanahitaji usafiri wa uhakika katika mizigo yao ambayo wanaihitaji ili waweze kuendeleza mambo yao ya kiuchumi katika nchi yao. Kwa hiyo sisi kama Watanzania wanatuhitaji sana, tuwatengenezee njia nzuri ya kuweza kufikisha mizigo yao. Kwa hiyo mimi naishukuru sana serikali ya Tanzania, namshukuru sana rais wetu, na nawashukuru hata watendaji wenyewe ambao anawapa majukumu na kuyatekeleza. Na ningependa Watanzania juhudi hizo tuziweke. Mheshimiwa Rais anapotupa majukumu basi tuyafanye. Nimeambiwa meli hii itaanza kuoperate kuanzia pengine testi ya mwisho ni mwezi wa 5. Kwa hiyo mimi nina matumaini kuanzia mwezi wa 6 huko itakuwa on board, na sisi tutashukuru sana kama itafika. Na wameniambia watakapoitesti itafika mpaka Port Bell. Nina uhakika mimi nitaipokea na nitakusanya Waganda wengi waje waione na wao washuhudie, angalau wawe sasa imani yao imekamilika kwamba sasa tunaweza tukasafirisha mizigo yetu kutoka Mwanza mpaka Port Bell.